Katika maduka ya kununua sare za wanafunzi na vitabu hapa jijini Nairobi, hali ni kama hii, huku ikiwa imesalia wiki moja kabla ya shule kufunguliwa. Kwa kawaida hali huwa sio kama hii nyakati kama hizi. Wanunuzi wa vifaa vya shule huwa wachache, huku wengi wakiwa katika shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya.
Wenye watakuja from Monday next week wataimba, sahii prices ziko sawa.
Kando na hayo, kuna tatizo.
The problem which is there is that you get that the schools, they have not received the books yet. Now we are here and there trying to ask ourselves why, because Magoha, the CS, he assured us that he's going to deliver the books on time.
Kando na changamoto za vitabu, kuna wale ambao wanaunga mkono mtaala mpya.
For me naweza sema CBC iko sawa kabisa, unlike ile ya kitambo, cause inaanza kuprepare mtoto mapema. Like my child alikuwa hajielewi, saizi anaweza nini, anaweza jitambua already, ashaanza kupika. Nimeshamnunulia kastofu kadogo na kajiko, anajipikia peke yake.
They're even able to understand concepts which some of us are not able to understand when you are at that lower level.
This new syllabus is actually better for the children. It's more child friendly for the children. And even price-wise, it's more friendly to the parents.
Kunatarajiwa kuwa na halaiki kubwa ya watu katika maduka ya kuuza sare za shule na vifaa vingine hadi pale shule zitakapofunguliwa wiki moja ijayo. Dan Kaburu, K24, saa 1.